Sio neno geni masikioni kwa wengi, likiwa ni jina la eneo lenye simulizi za mahangaiko yanayoambatana na majonzi, vilio, misiba na mitafaruku ya mara kwa mara, ambayo imesababishwa na historia ya jamii mbili, moja yenye nguvu ikidai wanachoamini ni mali yao, huku nyingine ambayo ni dhaifu ikipambana kujilinda dhidi ya wanayemuona kama mvamizi. Tunaongelea ardhi ya Palestina na ardhi ya Israel. Ukanda wa Gaza ambao wengi wanaufananisha na gereza kubwa zaidi duniani ambalo wafungwa wake hawajafungiwa vyumbani. Ni eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 365. Haijatofautiana sana na ukubwa wa wilaya ya Ilala iliyopo ndani ya jiji la Dar es Salaam, ambayo ina kilomita za mraba 364.9. Kwa hesabu za haraka haraka, Gaza imezidiwa ukubwa mara 4.5 na jiji la Dar. Gaza imepakana na Israel, Misri na bahari ya Mediterranean. Inachukua muda wa dakika 40 tu kuendesha kutoka mpaka wa kaskazini kwenda mpaka wa kusini. Gaza ilikuwa sehemu ya utawala wa Ottomani, yaani Ottoman Empire, kabla ya kutawaliwa na Uingereza mnamo mwaka 1918 mpaka 1948 na baadaye Misri toka mwaka 1948 mpaka 1967. Miaka 20 baada ya Israeli kutangaza utaifa wake, iliipokonya Gaza toka kwa Misri na Western Bank toka kwa Jordan katika vita ya mwaka 1967. Palestina inadai uhuru wa maeneo haya inayochukulia kama ni dola yake. Israeli ilitawala Gaza kwa miaka 38, ikijenga makazi ya 21 ya walowezi wa Kiyahudi. Katika muda huo, machafuko mbalimbali yalitokea, ikiwemo intifada ya kwanza iliyopelekea makubaliano ya Oslo mwaka 1993 kati ya Israel na PLO, yaani Chama cha Ukombozi cha Wapalestina, kilichoongozwa na Yasir Arafat ambaye alikuwa kiongozi wa kwanza wa mamlaka ya Palestina mwaka 1993. Pamoja na Israeli kuiruhusu mamlaka ya Palestina, iliendelea kuzuia mipaka yote na pia kuitawala anga ya ukanda wa Gaza na kutokuruhusu ndege yoyote kuingia wala kutoka bila ruhusa yake. Gaza ina wakazi milioni 2.3 wanaoishi katika maeneo yaliyotengwa kwenye wilaya tano, yaani wilaya ya Gaza Kaskazini, jiji la Gaza, wilaya ya Deir el-Balah, wilaya ya Khan Yunis na wilaya ya Rafah. Wilaya ya Gaza Kaskazini iko kwenye mpaka wa Israel wenye urefu wa kilomita 10 ambao umewekewa ukuta mrefu uliozungushiwa senyenge. Mtu yoyote atakayesogelea ukuta huo kwa umbali wa kilomita 1 akitokea upande wa Gaza, basi atakuwa kwenye hatari ya kupigwa risasi na vikosi vya ulinzi wa mipaka ya Israel. Eneo la Beit Hanun ndiyo kipo kivuko pekee cha kuingia nchini Israel kutokea Gaza, kikisimamiwa na jeshi la Israel. Wapalestina wenye vibali maalumu kama matibabu ya dharura ndio wanaruhusiwa kuvuka mpaka huo. Wilaya hii ya Gaza Kaskazini ina kambi ya wakimbizi ya Jabalia yenye watu 118,000. Jiji la Gaza ndiyo eneo lenye wakazi wengi zaidi ambapo inakadiriwa watu 700,000 wanaishi. Vitongoji maarufu vikiwa ni Rimai, Shujaia na Tel Hawa. Hospitali kubwa zaidi katika ukanda wa Gaza ya Al-Shifa inapatikana katika eneo hili la jiji la Gaza, ikiwa imepakana pia na ofisi za Umoja wa Mataifa, yaani UNRWA, UNESCO na UNDP. Kambi ya wakimbizi ya Shati pia ipo katika jiji la Gaza. Wilaya ya Deir el-Balah ndiyo mzalishaji mkubwa wa chakula, ikihusika na kilimo. Kambi za wakimbizi za Nuseirat, Al-Bureij, Al-Maghazi na Deir el-Balah pia zinapatikana katika wilaya hii ambayo pia ndiyo kituo pekee cha kuzalisha umeme katika ukanda wa Gaza. Wilaya ya Khan Yunis ina wakazi 400,000 ikiwa pia na kambi ya wakimbizi ya Khan Yunis inayohudumia wakimbizi 87,000.
Mnamo mwaka 2005, jumla ya walowezi 8,000 wa Israel walihamishwa katika wilaya hii ya Khan Yunis na waziri mkuu wa wakati huo, ambao hata hivyo waliondolewa. Wilaya ya Rafah yenye wakazi 250,000 iko kusini mwa Gaza, ikiwa imepakana na nchi ya Misri kama ilivyo kwa Israel. Misri nayo imeufunga mpaka wake na Gaza, ikisababisha huduma za muhimu kama dawa na vyakula kushindwa kufika katika ukanda wa Gaza. Mwaka 2020, mipaka ya Rafah na Beit Hanun ilifunguliwa kwa siku 125 tu kwa ombi la Umoja wa Mataifa. Na toka wakati huo haijafunguliwa. Mtu yoyote anayetaka kutoka Gaza hutakiwa kuomba kibali maalumu ambacho huweza kuchukua wiki kadhaa mpaka miezi, ikitegemea na hali ya utulivu iliyopo kwa wakati huo. Mtu atakayefanikiwa kuvuka mpaka kupitia Rafah hukutana na safari zaidi ya masaa 8 katika jangwa la Sinai mpaka jiji la Cairo lililoko umbali wa kilomita 400 toka ukanda wa Gaza. Mpaka wa tatu kutoka au kuingia Gaza unaojulikana kama Karim Abu Salem au Kerem Shalom unasimamiwa na Israel. Gaza haina uwanja wowote wa ndege baada ya wanajeshi wa Israeli kuushambulia kwa makombora uwanja wa kimataifa wa Yasir Arafat mnamo mwaka 2001, ikiwa ni miezi mitatu tangu ufunguliwe. Kundi la Hamas ndilo linatawala ukanda wa Gaza tangu mwaka 2007, ikiwa ni baada ya kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa mwaka 2006. Israel imeiweka Hamas katika orodha ya makundi ya kigaidi na kukataa kushirikiana nalo. Tathmini ya Umoja wa Mataifa imesema vikwazo vya mipaka ambavyo Israel na Misri zimeiwekea Gaza imesababisha hasara kubwa ya kiuchumi, ikichangia pia kukosekana kwa huduma bora za afya. Tangu mwaka 2008, Israeli imeshaingia kwenye vita 5 dhidi ya Palestina, ikisababisha vifo vya maelfu ya watu wasio na hatia. Hii ndiyo Gaza ambayo kwa hivi sasa wakazi wake wanapitia kipindi kigumu na kuwa wahanga wa mashambulizi toka kwa Israeli inayopambana na kundi la Hamas. Na huenda vizazi vijavyo wakati wanapitia vitabu vya historia hawataacha kusoma kurasa hii iliyoandikwa kuhusu Gaza bila kudondosha machozi, kwani kwenye mioyo yao haitafutika kamwe. Jina langu ni Caroline Francis.